Nimechimba shimo jana usiku, nimefukia takataka. Sasa kwa nini unataka uchunguze mpaka mashimo ya matakataka? Hasa yanahusiana na nini? Afu mbona kama unaongea vitu ambavyo havihusiani?
Eti umefukia matakataka. Unanificha mimi, si ndio?
Vipi?
Kuna kitu kimepita mbele yetu hapo. Usiniambie hujaona.
Wewe umechanganyikiwa nini? Wewe vipi? Wewe.
Ila achana na hayo. Kaa vizuri, nataka unisikize kwa makini sana.
Nakusikiliza.
Cha kwanza, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Mimi ni mjamzito. Namaanisha kwamba nina mimba yako.
Unachokizungumza una uhakika nacho na unamaanisha ama uko kwenye masiara?
Ninachokisema namaanisha na nipo serious na hili jambo. Na maana nimekuja kuzungumza na wewe. Maana nahofia sana babangu akijua. Maana babangu ni mkali sana. Na hata hivyo amenilipia tayari ada ya chuo. Na babangu akagundua kama mimi ni mjamzito, anaweza akaniua kabisa. Nitakaa hapa kwako mpaka nitakapopata mwafaka, ndio nitaondoka nyumbani.
Hata siporudi sawa tu. Apotee huko, hata kitu kibaya kimpate huko, nitajisikia vizuri. Namchukia kama nini na nimemfukuza hajaondoka mwenyewe, nimempiga mingumi. Ah, ananikera kama nini, bora hata asiporudi.
Mke wangu, nini hichi ambacho umefanya? Na kwa nini umemwaga maji?
Mimi sijamwaga maji.
Haujamwaga maji wakati naona maji haya chini hapa, maji kibao tu hapa.
Nishakwambia sijamwaga maji. Nimemwaga maji saa ngapi sasa?
Hivyo mwanamke una nini? Ni mwanamke wa design gani wewe? Mbona kwa kiburi sana? Yaani umemwaga maji alafu unakataa hujamwaga maji, si ndio? Naona mimi sina akili. Mtoto mdogo mimi.
Yaani sasa hivi unanichukia kama nini au umeshanichoka una mwanamke mwingine? Maana kila siku sababu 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 unanichukia kama nini?
Sio nimekuchoka bwana. Unakataa vitu ambavyo vipo hivi kabisa. Maji umwaga alafu na unasema hujamwaga maji. Na maana usinaishi wawili hapa. Zonje yupo ndani.
Usinipandishie sauti. Mimi nimekwambia sijamwaga maji unanigombeza. Kila siku unigombeza, unanigombeza kisa kinyago mmoja tu wewe.
Kwa hiyo umeona mimi nataka nitoke niende kumtafuta mtoto huko nje. Ushaanza visa vyako, umemwaga maji ili mradi mimi nisitoke. Tuendelee kujibizana tu, si ndio? Ndio unachokihitaji. Sasa nisikilize. Mimi nataka niondoke niende kumtafuta mtoto. Nini hicho kimedondoka?
Sasa tupo wawili unaniuliza mimi tena. Mimi sijadondosha.
Hebu nisikilize kwanza vizuri. Kuhusu swala la kukaa hapa, mimi sijajipanga bado kuishi na mwanamke. Siko tayari kuwa na mwanamke ndani. Lakini pia hata kuhusu baba yako, kwako wewe kwa sababu ni mwanae anaweza akakusamehe. Lakini akijua kama ni mimi ndiye ambaye nimempa mwanao ujauzito, anaweza akaniua kwa sababu nitakuwa nimempa hasara mara mbili. Nimempa hasara ya pesa, lakini pia nitakuwa nimemharibia mwanae.
Swala la kurudi nyumbani sahau. Siwezi nikaondoka hapa bila kupata mwafaka. Maana nikisema nirudi nyumbani na babangu akagundua kama mimi ni mjamzito.
Na inakuwaje kwamba akijua kama unaishi na mimi hapa, sitakuwa kesi nyingine? Ataona kama nimejiozesha. Tafadhali mpenzi wangu, unajua mimi nakupenda sana eh?
Nadhani umenielewa.
Naomba nisikilize mpenzi wangu. Naomba basi ulale kwa usiku mmoja tu wa leo, ili kukipambazuka uweze kurudi kwenu mpenzi wangu.
Nimekuelewa, lakini swala la kurudi nyumbani sahau mpaka nitakapopata mwafaka.
Wow. Ina maana kuna mtu mwingine humu ndani? Sasa nisikilize. Unajua mimi akili yangu hainipi kabisa. Na siwezi kupata usingizi kwa siku ya leo. Mpaka nihakikishe naenda kumtafuta Zonje. Nimrudishe hapa nyumbani. Natoka usiku huu naenda kumtafuta mtoto. Wewe baki humu ndani.
Nimekwambia nenda, unasubiri nini sasa? Wanaume wengine bwana, sasa mtoto wenyewe nilikuwa nalichukia kama nini. Ah. Ana sura ngumu, mtoto sijui limefanana na baba yake, sijui na mama yake. Sasa sijui hata waliniachia mimi wa nini. Ah. Wanatakiwa kute kitu kibaya wewe na huyo mwanao. Maana namchukia kama nini. Ah.
Sasa nakupigia ni nani?
Hata mimi sijui. Unajiona tunapigwa mume wangu.
Ushaanza visa vyako. Umeona mimi natoka naenda kumtafuta mtoto, unajifanya unapigwa. Umetoka kumwaga maji hapa. Sasa hivi unajifanya unapigwa fimbo. Nani akupige wewe?
Sasa mume wangu mimi nakudanganya nini? Tutaenda wote kesho kumtafuta Zonje kweli, sikudanganyi. Haki ya Mungu tena.
Una uhakika asubuhi utaenda kumtafuta wote?
Haki ya Mungu, mume wangu, sikudanganyi. Tutaenda wote.
Maua, una shida gani?
Ni ile swala niliyokuambia jana usiku.
Jana umeniambia kuhusu ujauzito. Sasa hivi ni ujauzito gani ambao ndani ya siku moja unamwambia muhusika na siku ya pili tayari unaanza kutapika kichefuchefu tayari?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Unavyoniuliza maswali mengi, unazidi sana kunichanganya. Maana unafahamu ndo mara yangu ya kwanza kubeba ujauzito.
Utakuwa una muda gani wa ujauzito?
Hata mimi mwenyewe sifahamu.
Ah, subiri. Usifikie, nitafikia mimi.
Wewe nenda tu.
Hivi unaweza kuniambia pale umefikia nini?
Maua, hayo yamekujaje tena? Hakuna chochote kilichofukiwa pale. Na unakumbuka kwamba jana tulikubaliana nini? Jana tulikubaliana kwamba utalala kwa usiku wa jana tu peke yake. Alafu leo asubuhi pakikucha utaondoka kwenu. Usitaki kunitengenezea msala, Maua. Jaribu kuangalia unaondokaje nyumbani kwenu. Kumeshakucha sasa hivi, umeshalala vizuri. Nenda nyumbani kwenu, baba yako asinipe matatizo mimi.
Sawa, hakuna chochote kilichofukiwa pale. Kwa nini wakati mimi natapika ulivyokuja eneo lile ulionyesha wasiwasi?
Pale hakujafikiwa chochote. Na kwa nini unapenda kupekenyua pekenyua mambo ya ndani? Yaani sioni sababu ya kuanza tena kuulizana sema wapo hata pamefukiwa.
Kwa umeanza kunificha. Hadi mimi mpenzi wako unanificha. Kwa vitu vyako utamwambia nani mwingine zaidi yangu?
Mpangulu, asubuhi yote hiyo unaenda wapi?
Ina maana Rehema, unataka tulie tena mazungumzo? Tulishaongea toka jana usiku. Panapokucha asubuhi tutaenda kumtafuta mtoto. Tunataka tulie maneno yale yale, si ndio?
Nakumbuka kuwa tulizungumza. Lakini ulivyoamka asubuhi hata tungezungumza kidogo. Umeniacha peke yangu kitandani, unaenda kumtafuta mtoto. Hata tungekaa hata kidogo tu tuzungumze jamani.
Tuongee kitu gani? Ina maana tujaongea toka jana usiku? Tunarudia tena maneno yale yale, tunaimba nyimbo ya taifa. Nisikilize. Hapa pashakucha na inabidi twende kumtafuta mtoto. Lazima tumpate mtoto.
Sasa unaenda kumtafuta mtoto ukiwa na njaa. Tungekaa, tupike chai, tunywe. Tunaendaje kumtafuta na njaa?
Siwezi kunywa chai ikashuka kipindi Zonje yupo hapa ndani. Na kama ningejua toka jana mtoto hayupo hapa ndani, hata chakula chako cha usiku nisingekula. Hivyo basi, natoka naenda kumtafuta mtoto. Alafu inaonekana wewe kumi kabisa huyu mtoto kupotea hapa ndani. Naona unafurahia, unaenjoy mtoto hayupo ndani, wewe kama unaika viuzito uzito fulani hivi. Unapenda hichi kichotokea, si ndio?
We kama hauli, sawa. Lakini mimi ninachosema tunywe kwanza chai. Tukienda kwa kumtafuta Zonje tu tumekula. Maana hatujui usiku tunaweza tukarudi chakula hamna, tukalala njaa.
Hebu nisikilize wewe mwanamke. Mimi naenda kumtafuta mtoto. Na kama sitompata huyo mtoto, ujue hapa ndani hapata kalika.
Kwa unanitisha. Ina maana we Mpalanguru kila siku mtoto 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 mtoto. Mimi na wewe mtoto yupi mwenye umuhimu?
Kwani wewe unachokitaka kitu gani? Na kwa nini unapenda kupekenyua pekenyua mambo ya ndani? Yaani sioni sababu ya kuanza tena kuulizana sema wapo hata pamefukiwa. Sasa ndo nini? Alafu ndo tabia gani hiyo kwanza? Yaani umefika moja kwa moja unaanza, mimi ni mpenzi wako, lakini sio rahisi kwamba eti kila kitu ukijua humo ndani, hata sehemu ambazo tumechimba mashimo unataka ujue. Ili iweje?
KIMOKA, nakujua vizuri. Sura yako inaonyesha kabisa dhahiri kuna kitu unanificha. Nahitaji kujua.
Nimechimba shimo jana usiku, nimefukia takataka. Sasa kwa nini unataka uchunguze mpaka mashimo ya matakataka? Hasa yanahusiana na nini? Afu mbona kama unaongea vitu ambavyo havihusiani?
Eti umefukia matakataka, unanificha mimi, si ndio?
Vipi?
Kuna kitu kimepita mbele yetu hapo. Usiniambie hujaona.
Wewe umechanganyikiwa nini? Wewe vipi? Wewe.
Maana mimi mke wako wa ndoa kabisa, lakini we kila siku Zonje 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 Zonje.
Hata kama una umuhimu na kuona upo, lakini mtoto mimi simuoni. Halafu Mbona kupotea kwa mtoto wewe kwako ustuki? Yaani una furaha furaha, ni mtu ambaye anaishi maisha fulani ya kulizika. Kama ili jambo umeliandaa au umepanga mtoto hapa ndani asikae, inaonekana wewe ndio umefukuza mtoto. Nitafanya uchunguzi wangu na nitajua. Nikibaini kwamba unahusika kwa chochote kuhusiana na kupotea kwa mtoto, he, utanijua mimi ni nani.
Hivi jiulize, miaka mingapi mimi na wewe tujapata mtoto? Kila siku unawaza mtoto la mtu, mtoto la mtu tu. Unashindwa kuwaza jinsi gani mimi na wewe tutapata mtoto. Unawaza mtoto wa mtu tu.
Nisikilize wewe mwanamke. Wewe kaa, jiachie tu hapo nyumbani. Furahia maisha. Mimi siwezi kunywa chai na siwezi kufanya chochote hapa nyumbani mpaka nikamtafute mtoto na kisha nampata.
Wewe siku hizi unanidharau. Nenda bwana, mimi utajua mwenyewe. Mimi nishakuchoka. Maana kila siku mambo yako nishakuzoea sasa.
Wewe Maua. Wewe vipi? Vipi?
Nimesema sitaki, nimekwambia niache. Sina muda kuishi humu ndani. Unaona mambo yako sasa, unaona vitu vinavyotokea humu ndani. Umeviona?
Kuna shida gani kwani? Eh? Wewe umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi.
Sina muda kuongea na
wewe. Wewe.
Habari ndugu yangu.
Safi.
Samahani. Kuna kijana wangu namtafuta. Amepotea toka jana usiku. Hajarudi nyumbani. Na kwa taarifa nilizozipata amepotelea maeneo haya. Sijui utakuwa umenionea.
Sidhani. Kwani yupoje?
Ha, ni mdogo hivyo wa makamu. Ana miaka 10 hadi 13 hivi. Amepotea toka jana usiku. Kama utakuwa umemuona, naomba unielekeze.
Hapana, sijamuona popote.
Sawa. Kwa maelekezo unaweza usimfahamu. Ila kama nitakuonyesha picha yake. Huyo hapa.
Huyu namfahamu, nilimuona jana usiku. Kuna jamaa mmoja alikuwa naye.
Maua. Maua.
Kimoka, nimechoka. Niache niondoke kwetu. Niali niende nikakae hata mapolini au nirudi kutoka baba yangu akanikata hiyo miguu yenyewe, nimechoka.
Lakini kwa haraka haraka sikujua ni nani kwa sababu alikuwa na jamaa mmoja mwembamba hivi usiku. Nikajua labda ni ndugu yake.
Hapana. Hana ndugu huku zaidi yangu mimi, na ni mgeni. Ni nani huyu ambaye umeona naye? Tafadhali naomba uniambie.
Kwa vile nilivyomuona usiku, nahisi ni jamaa mmoja anaitwa Kimoka.
Kimoka? Kimoka ndo nani? Anapatikana wapi? Naomba nielekeze ndugu yangu.
Ukipita hapa upande wa kulia hivi kuna kigeti chekundu, ukiulizia hapo utampata.
Sawa. Asante ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Maua. Hebu niambie.
Sina chochote cha kukuelewa kwa muda huu. Naomba niache niondoke.
Eh? Maua, kuna shida gani kwani? Maua.
Salamu.
Maini wewe ndo Mr. Kimoka, si ndio?
Eh, ndio mimi. Ulikuwa unasemaje?
Namtafuta kijana wangu. Na nimepata taarifa zako kuwa wewe upo naye.
Ha? Kijana? Mimi mbona siishi na kijana yoyote humu ndani? Na mimi sina mazoea na vijana wa hapa mtaani. Niko mwenyewe na naishi mwenyewe. Sina marafiki katika mtaa huu.
Usijifanye kama hujui kitu. Unajua kila kitu kinachoendelea. Sasa basi, nakupa onyo. Endapo nitabaini hili, utailipia.